Leo katika Fahamu Zaidi tunahamia katika jimbo la kuna jimbo moja inaitwa Minnesota ambalo linapatikana katika taifa la Marekani.
Mm. Mhm.
Mwaka 2014 katika jimbo hilo, katika uchaguzi wa kuweza kumchagua meya, nani ambaye atakuwa meya katika jimbo hilo, ni kwamba wakaweza kumchagua mbwa.
Mhm.
Unaweza ukajiuliza kukuwa na watu kuweza kugombea nafasi ya kuwa meya.
Ukajiuliza. Mhm.
Inasema kwamba mbwa mmoja katika jimbo la Minnesota, Marekani, amechaguliwa kuwa meya wa mji mmoja katika jimbo la Cormorant.
Mm. Mm.
Mbwa huyo kwa jina lake anaitwa Duke, ana umri wa miaka 9 na amechaguliwa mara ya kwanza kuwa meya wa mji wa Cormorant mwaka 2014 kwa mujibu wa kituo cha habari cha WDA, kituo ambacho kina ushirikiano na shirika la habari la ABC.
Mhm.
Inasema kwamba mpinzani wake katika uchaguzi huo Richard Shebrock alipata kura 2 au 3 kati ya kura zote 12.
Mhm. Kwa hiyo mbwa kama mshindi.
Mbwa akaibuka mshindi.
Lakini Georgina, tukiangalia kwa upande wa wenzetu tuseme kwamba kwa kuongelea upande wa Ulaya nzima kwamba tunaona wanyama wenzetu wamepewa kipaumbele kikubwa, hata wao kwamba kusikia huyo mbwa Georgina akaweza akawa meya hawatushangaa zaidi kuliko sisi kwa upande wa Afrika. Tuseme kwa upande tu tukiongelea kwa nchi yetu Georgina, katika nchi yetu swala zima la utunzaji wa viumbe hivi, tuseme Georgina, wanyama kwa ujumla, tuseme kwamba kwetu bado sisi tupo nyuma ukizingatia na upande wa Ulaya. Kwa hiyo ndio maana wale watu wanawapeleka, tuseme kwamba hao pia wanyama Georgina wanakuwa na haki zao ukilinganisha huku Georgina. Huku hata ukimkuja ukimpiga paka mtu hamna hata mtu anayekuchukua anaenda kukushtaki polisi, lakini kule ukijaribu tu hata kumpiga kumzuru huyo paka au yani ni kiumbe yoyote tu, kazi utakuwa unayo. Tuseme kwamba unakuwa na kesi yako pia. Lakini kwa upande huu Georgina wa kwetu, hata kama huyo mbwa pia kuweza kuchaguliwa inakuwa ni ngumu zaidi. Labda huyo mbwa Georgina kuna mtu atakuwa kinyume, labda tuseme pembeni yake atakuwa labda anamuongoza kwa namna moja au nyingine. Kwa unakuta kwamba hiyo pia ni changamoto. Kwa upande wa wenzetu kule ni jambo la kawaida, naona hata alivyosikia naona ni sawa zaidi kutokana na wenzetu wamepiga hatua zaidi kulinganisha sisi huku upande wa Afrika katika swala zima la kuweza kutunza wanyama Georgina. Unakuta kwamba mnyama anakuwa na haki zake zote. Ndio maana unakuta ukiingia mitandaoni mtu kafunga ndoa na mbwa, mtu kafunga ndoa na mamba, kwa kutokana kila mtu ana uhuru wa kufanya kitu chake anachokuwa na kihisi yeye. Hata kama Georgina kwamba umenunua mbwa amekuwa na vurugu na purukushani, hauruhusiwi kumpiga Georgina. Kama umemwona humuelewi, bora umrudishe kwenye kituo kihusika cha kulelea wanyama. Kwa hiyo unakuta kwamba sisi huku bado hatujaweza kupiga hatua ukilinganisha kwa upande wa Ulaya, hata kama huyo mbwa akachaguliwa kuwa meya Georgina, kwamba hiyo pia wao hawashangai sana kuliko huku Georgina.
Lakini Aisha, hata hivyo mwaka jana 2024 kuna mbwa mwingine tena kwa pale Marekani, huyu yeye alipotea. Na baada ya kupatikana, huyu alikuwa ni mbwa wa kijeshi.
Alipotea.
Baada ya kupatikana, mbwa huyu aliweza kupandishwa cheo jeshini. Mtazamaji, hii ni Fahamu Zaidi ambapo tumeweza kukujuza katika taifa la Marekani kwamba mbwa huyu kwa jina la Duke mwenye umri wa miaka 9 ambapo aliweza kushinda nafasi ya meya mwaka 2014. Mtazamaji, na nafasi ya kutuma